Wadogo kwa wakubwa wakisaidiwa kuvuka. Ni changamoto wanazokumbana nazo wanafunzi wa shule ya msingi ya Kalameguru wakiwa kwenye harakati za kukata kiu ya elimu. Wanavuka mto Turkwel uliovunja kingo zake kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha.
We are forced to construct such a poor building or a hut for the sake of spending a night at least and a 7 and 8 to be attending all the lessons.
Wanafunzi waliopata nafasi katika nyumba hizi ni wale wanaosubiri kufanya mtihani wao wa darasa la 8. Hata hivyo, walimu wangali na hofu kufuatia kutabiriwa kwa mvua ya El Nino wanayohofia itatatiza shughuli za mitihani.
We are aware of candidates who might be forced to cross to go to examination centers. When that time comes, if the El Nino has arrived, we will evacuate them to safer places to sit for the exam.
Kulingana na mmoja wa wazazi katika eneo hili, hali hii imekuwepo kwa muda na wanataka serikali kuingilia kati.
Kama ni kwa sheria iko ng'ambo, hospitali iko ng'ambo, yani soko yetu yote iko ng'ambo. Sasa inabidi tunatafuta na machozi. Huenda unaweza enda ukiwa unaenda kununua chakula, unaenda unakutana na kifo, maji na kubeba, mamba iko hapa.
Result to transmission of diseases.
Licha ya changamoto hizo kutozima ndoto zao za kufaulu kimasomo, kila siku bado wanasalia na maswali chungu nzima: ni lini serikali ya kaunti ya Turkana itasikia kilio chao na kuwanusuru kabla ya mkasa kutokea? Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.